Yani nikiwaza voice ipitie wapi kwenye kile kimaiki sijui kinini. Video simu imetegeshwa kujui kuna stand, hamna makelele ya nje ya ndani. Umeweka pale taa lighting. Zile point unazokuwa unakuwa umezi note down au inakuwa vipi? Una edit au vipi? Yani unakuwa ukwami.
Kwenye hii video ninaenda Girl, get yourself together. Hata mimi wakati naanza kufungua YouTube channel yangu nilihangaika sana, nilikuwa sijui natumia mic gani, nilikuwa sijui na record natumia nini. I was so overwhelmed. Kwa hiyo I am excited kuanzisha hii series mpya ambayo ninaenda kukufundisha wewe jinsi ya kuanza YouTube channel yako step by step for beginners, kwa wale ambao hawajui chochote kabisa. Let's get started. Kwenye hii video ninaenda kukuambia vitu 6 muhimu ambavyo unahitaji kuvijua na kuwa navyo kabla haujaamua kurecord video yako ya kwanza. Cha kwanza, kwa nini unataka kufungua YouTube channel? Kwa nini unataka kutengeneza video? Cha pili, unataka kutengeneza video kwa ajili ya watu gani? Which brings me to kitu kinaitwa niche. Niche ni aina ya videos ambayo, aina ya content ambazo unataka kutengeneza. Mfano wa niche, kuna video za kupika, kuna video za kufundisha, kuna comedy, kuna unboxing, kuna za mazoezi. Hizo zote ni niche. Kwa hiyo kama wewe unajua kupika, unapenda kupika, tengeneza video za kupika, tufundishe jinsi ya kupika. Kama wewe unapenda kuchora, chora tukuone. Kama wewe unapenda tu kujirekodi siku yako, jirekodi tukuone. Kama unapenda kufanya mazoezi, jirekodi tukuone. Tufundishe jinsi ya kupata hizo six packs, tufundishe jinsi ya kupunguza mwili. We need to know, okay? Don't just sit na vitu ambavyo unavijua, usikalie kipaji. Start to monetize kipaji chako. Anza kukitumia kipaji chako, alafu kipaji chako kitakulipa, okay? Cha pili ni kutengeneza profile picture yako na profile banner yako. Kwenye banner yako ndo utaandika YouTube channel yako inahusu nini. Kwenye kutengeneza banner unatumia app inaitwa Canva. Ukienda huko utakutana na sample nyingi sana ambazo unaweza ukatumia na ukaedit ili kuremba YouTube channel yako. Kitu cha tatu unachohitaji kujua ni kupangilia video zako. Kuna aina za video. Ya kwanza, kuna faceless videos. Kwa kama mimi jamani kutengeneza YouTube video, lakini kwa sababu sitaki kuonyesha sura yangu, it's okay. You can make faceless videos. Kuna head talking videos kama mimi ni kichwa ninaongea na nyinyi. Hii pia ni aina ya video. Kama mimi, these are my type of videos, head talking videos. Na niche yangu ni educational and teaching. Well, umeona? Two and two together. Reaction videos. Hizi videos mtu una react kwenye different clips. Utaamua sasa wewe unataka kutengeneza video za aina gani. Cha nne, equipment, vifaa. Sikia nikwambie, anza na ulicho nacho. Sio lazima uanze na kamera na studio. Mimi na record na iPhone yangu na hiki kimic, lakini kama pia hauna mic, unaweza ukatumia simu yoyote ulionayo. Simu, unatumia simu, una record, una edit kwa kutumia simu, una edit sauti yako kwa kutumia simu. Start with what you have. Kwa toa hii pressure kwamba yani sina kamera nzuri. Hizi account kubwa za YouTube zisikuchanganye ukaona watu wanatengeneza ma YouTube ina quality makubwa na wenyewe walianzia huku chini. Kwa hiyo usiogope kuanza ukataka kuperfect. Let me tell you, video zako 20 za kwanza utazingua. Lakini ukiwa very determined katika kila video unayotaka kufanya, una improve kitu kimoja. Kila video una improve kitu kimoja mpaka sasa utaweza kufika kwenye the level that you want to get. Na kama una uwezo wa kununua vifaa, good for you. Get yourself some good equipment. Simu, mic na ring light. Kitu cha tano, jinsi ya kurekodi sasa video zako. Ukiwa unarekodi video zako, hakikisha una mwanga mzuri. Ring light itakusaidia sana mwanga, au mimi ambacho kitu nakitumia ni natural light, mwanga wa jua. Na ukiwa unarekodi video zako, Pangilia kwamba video zako zitakuwa kuanzia dakika 1 mpaka dakika 5, dakika 5 mpaka dakika 10. Kwa sababu unaanza, usitake kutengeneza video ndefu. Umeona, anza na video fupi ili mtu hata akiamua kuangalia anakuwa hachoki sana kuangalia. Kwenye kutengeneza video, kama unaanza, ongea kama unavyoongea. Najua unaweza kuona kama watu, mbona kama watu wananiona, lakini it's just you and your camera. Na unavyoendelea kutengeneza video, kama utaamua kufanya video za kuongea kama hizi, unavyoendelea kufanya video, you're going to build the confidence to speak in front of a camera. Wakati naanza video yangu ya kwanza, hebu tuiangalie.
Hi everyone, welcome back my beautiful people. Leo nataka kuongelea
So you see, nilikuwa sijui nafanya nini, lakini niliamua kuanza na nikaanza, and now my confidence imeongezeka. Now I'm comfortable kuongea mbele ya kamera. You see, we learn as we go. Ukimaliza sasa kutengeneza video yako, hakikisha una thumbnail nzuri. Thumbnail ni nini? Thumbnail ni ile picha ambayo unaona mbele ya video YouTube ukiscroll. Hiyo ndio inafanya mtu abonyeze kuangalia. Kwa kama thumbnail yako inaboa, hata kama video yako ndani ni nzuri kiasi gani, kama hauna thumbnail ya kutuvutia, hatuwezi kuja kuangalia. Kitu cha sita, editing. Editing. Application unayohitaji kwenye kuedit video yako inaitwa capcut. Unachukua video yako ukishamaliza kurecord, you take it kwenye capcut. Kama kuna kipande ukitaki unakikata. Let me know in the comments below kama unataka nitengeneze video nyingine ya kukufundisha jinsi ya kutumia capcut. Drop your comments down below. Like this video, subscribe ili usikose video nyingine. This is going to be a series and this is episode 1 ya how to create amazing content.